Ni mradi ambao umepigiwa debe na wengi wakiwemo wakazi na hata viongozi, wengi wakisadiki kuwa mabasi hayo yatasaidia kupunguza sio tu kero ya msongamano wa magari ila pia dhiki ya kutembea pamoja na kuwapa abiria mandhari bora na ya ustaarabu wanaposafiri.
What prompted us to actually come up with BRT and mass transit buses is basically the success story of Ashok Leyland buses in Lagos, Nigeria, where they are very successfully assisted in decongesting the city of Nairobi, of Lagos.
Mbali na uwezo wa kubeba idadi kubwa ya abiria, mabasi hayo pia yana mitambo ya kudhibiti joto. Aidha, abiria wataweza kusimama iwapo basi litajaa kupita kiasi. Na licha ya kuwa na manufaa hayo, mabasi haya yataleta afua kwa abiria, kwani kulingana na wamiliki, wasafiri watatozwa ada ndogo ikilinganishwa na nauli wanayolipa katika mabasi mengineyo. Katibu mkuu katika Wizara ya Uchukuzi na Miundombinu John Mosonik amesema kuwa wizara hiyo inapania kutengea mabasi ya aina hiyo barabara zake ili kurahisisha na kuboresha utoaji huduma ya usafiri.
We have made provision in all our roads actually to create an avenue or a slot where we'll be able to implement those kind of things. So you look at the outer ring, there is a slot which you'll be putting BRT, and also Uhuru Highway will also be doing it. And also this one also we have catered for that one along the sides.
Tayari mabasi manne ya aina hii yameanza kuhudumu katika baadhi ya maeneo humu jijini, huku mengine yakitarajiwa kuanza kuhudumu katika muda wa majuma mawili baada ya kufanyiwa ukaguzi wa kutosha na kuwekwa nambari za usajili. Kwa sasa wengi wanayasubiri mabasi hayo kwa zamu na kuhakiki manufaa yanayohusishwa nayo, ila hapata kuwa na tofauti iwapo barabara maalum za mabasi haya hazitajengwa, kwani yatakuwa yakipishana na matatu. Nikiripotia Citizen Nipashe, mimi ni Asasha Elizabeth.